Ya kwanza rasmi na ya kitaifa kwa Rais mpya wa Tanzania Samia Suluhu Hassan hapa nchini ilikamilika jana. Wataalamu wa kidiplomasia wanasema itasalia katika kumbukumbu za wengi humu nchini kutokana na ufanisi mkubwa ulioafikiwa, hasa mkakati wa kibiashara, mashauri ya uhamiaji, usalama na mipango ya afya katika kudhibiti COVID-19 mipakani. Leila Mohamed amechambua zaidi ziara hiyo kwa misingi ya sera zilizoibuka na mustakabali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwa saa 48 wadau wa hitifaki, diplomasia na biashara kutoka Kenya na Tanzania walishirikiana na kufanya kazi kuntu kwa madhumuni ya kufaulisha ziara rasmi ya Rais Samia Suluhu Hassan hapa Kenya.
Ipendeze kusema kuwa itaingia katika kumbukumbu za kihistoria kuwa Kenya ndiyo nchi ya kwanza kwa Rais wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya ziara rasmi.
Ili kumpa heshima amiri jeshi wa majeshi ya taifa jirani, jeshi la KDF lilimpokea mgeni wa taifa kwa mizinga 21 na gwaride, mtindo ambao tamaduni za kidiplomasia zinahitaji Kenya kuandaa katika ziara kama hii ya kwanza.
Hapakuwa na ugumu wala ukakasi wowote katika kufikia muafaka wa mambo tuliyokuwa tukijadiliana. Tumezungumza kwa kindugu sana. Kilichojitokeza wazi katika mazungumzo yale ni namna ambavyo nchi zetu mbili zinakubaliana katika mambo mengi kuliko yale machache sana tunayotofautiana.
Japo dhamira kuu ilikuwa kurejesha uelewano wa kidiplomasia na kibiashara kwa manufaa wananchi wa pande zote mbili, baada ya miaka kadhaa ya vuta ni kuvute, wachanganuzi wanasema kwamba Kenya iliibuka kama mlimbwende anayemvutia banati aliyepata umaarufu kijijini kwa urembo wake na sifa za hivi punde.
The future does not depend only on the Tanzania port. We need the Kenya port and we need the Tanzania port. We must not look at it as the worst thing that has happened, but comparatively, it's going to be better in the long term for East Africa community.
Huku Kenya ikiombwa kubuni mbinu mbalimbali kusisimua upya uhusiano na umaarufu mbele ya mataifa jirani, hususan Tanzania, wadau wanasema kuna haja ya Kenya kurejesha sifa zake na kurejelea usukani wa kikanda.
Kenya is the most industrialized country, more than any other East Africa country. The economy of Kenya is far larger than most of them put together. So who is going to have the know-how to help this country?
Nimeanza Kenya si kwa sababu ni karibu kijiografia, bali ni kwa sababu ya umuhimu na nafasi ya Kenya kwa Tanzania.
Lakini licha ya Tanzania kupiga hatua kubwa katika vita dhidi ya COVID-19 kwa kutambua misingi ya kisayansi, kuna dhana sasa huenda yakawa matamshi tu na kusema na kutotenda. Sababu hasa ni kwamba ujumbe wa Tanzania ulipotua nyumbani kutoka Nairobi uliweka kando barakoa na kurejelea mfumo wa zamani wa kutojikinga kwa njia hiyo, licha ya Rais Suluhu kuahidi kwamba taifa hilo litaanza kuzingatia kanuni zote dhidi ya COVID-19. Leila Mohamed, NTV.